Na moja kwa moja mkutano huu ulikuwa ni wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, lakini tunafahamu yuko majukumu mengine ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hivyo imempendeza niwe hapa kwa niaba yake kuzungumza na waheshimiwa ninyi walimu, lakini pia katika kusherehesha siku hii muhimu ambayo imeandaliwa na wenzetu wa taasisi ya fedha ya benki ya NMB. Lakini pili, wapongeze sana NMB kwa kuwathamini kundi hili muhimu katika jamii yetu. Bado naamini kabisa kwamba tuna serikali ya awamu ya sita inawathamini sana walimu, inawapenda walimu na imeongeza ajira nyingi kwenye sekta hii ya elimu. Lakini mbali na kuboresha miundombinu kwa maana ya shule, na sasa tunaboresha mitaala pamoja na vifaa, lakini inafanya mambo mengi na kuhamasisha wadau mbalimbali kushirikiana na walimu katika kuhakikisha wanatimiza majukumu yao bila vikwazo vingi. Na hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru NMB kwa kuona fursa hiyo na kutumia kundi hili muhimu kwa maana ya kutengeneza product ambazo zinawafaa walimu peke yao kwa ajili ya kuboresha mazingira yao ya kazi na maisha yao kwa ujumla. Hii ni hatua muhimu, ni hatua nzuri na ambayo kwenye tasnia hii ya fedha ambayo sasa tunahubiri au tuko katika mwelekeo wa kuleta financial inclusion kwenye kila kundi, basi hili ni kundi nyeti, ni muhimu, ni jeshi kubwa ambalo kwa kulihudumia tu si tu umerudisha faida kwa jamii, lakini pia umetengeneza mazingira mazuri ya wao kufanya majukumu yao bila stress nyingi. Hongereni sana NMB. Tuwape maua yao. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amewataka mtumie hii fursa vizuri. Fursa hii ya kupata ufahamu au elimu kuhusu product mahususi zilizotengenezwa au kuandaliwa kwa ajili ya kundi lenu la walimu. Ameomba mtumie fursa hii vizuri, mtumie siku hii vizuri katika kuhakikisha mnapata ufahamu. Kama mna maswali mnauliza, kama mna hoja mwape, na michango mbalimbali mwachangie ili waboreshe huduma wanazozitoa kwenye kundi hili la walimu. Kwa tutumie fursa hii vizuri kuhakikisha tukitoka hapa, pengine next time NMB watakuja na product nzuri zaidi au iliyoboreshwa kwa maana ya riba au chochote kilichopo ndani ya product maalum zilizoundwa kwa ajili ya walimu. Nimekuta leo kuna salamu mpya kwamba nasema mwalimu special, mwalimu special. Nadhani aliyekaa akatunga hii salamu alifikiri sana na pengine na background ya ualimu au anatoka kwenye familia ya walimu, kwa kuwa moja ya jukumu kubwa la vijana wa sasa ni kutunza wazazi wao, wanalikwepa kwepa. Lakini kwenye tasnia ya kibiashara hii salamu is very touching kwamba it is true, hakuna ambaye leo yuko katika nafasi yoyote hajapita kwenye mikono ya mwalimu. Ni ngumu sana, hata ambaye anafanya shughuli ambayo tunadhani haina umuhimu kama ualimu, lakini lazima amepita kwenye mikono ya walimu. Na ndio maana tunawaita walimu kwa maana ya jina la taaluma, lakini kazi kubwa walionayo nyinyi ni malezi, na malezi yale ndio yapo ya kitaaluma na malezi ya kifamilia, yote tunayapata shuleni kutoka kwa walimu. Na kinachotofautisha ninyi na profession zote ni lile somo la malezi. Mimi ni wakili, lakini hatuna somo la malezi. Kwa hiyo hakuna, naweza nikawa lecturer lakini siwezi kuwa mwalimu, si ndivyo? Sasa hichi ni kitu cha pekee mlicho nacho ninyi ambacho kwa kuwa kila tasnia imepitia mikono ya walimu, kwa hiyo NMB pekee wameona hii ndio fursa nzuri ya wao sasa kuwarudishia product ambazo zina ubora au zina nafuu kwa mwalimu, kwa maana ya umetutunza sasa na sisi umetufunza sasa tunakutunza. Kundi hili kubwa na muhimu katika jamii. Lakini la pili, tuendelee kubuni product ambazo tunaamini zitaendelea kumnufaisha mwalimu.
Endelee, tuangalie products za nyumba ambazo ni bei nafuu kwa kundi hili kubwa, ili walimu wengi wasiwe wanakimbilia kujenga wakishastaafu, wajenge wakiwa wana nguvu, wawe na familia bora wakiwa wana nguvu. Walimu oye! Lakini pili, tuzidi kuboresha huduma kwa wateja wetu, hasa walimu, na mikopo yenye riba ndogo, kwa kuwa kundi hili ni kubwa sana. Ipo kuna kipindi ilikuwa ikikaribia mwisho wa mwezi walimu wanakimbia madarasani, maana wadai wanakuwa wengi na wanawafuata moja kwa moja mashuleni. Jambo hili kwa sasa nadhani limekwisha. Tumieni vizuri fursa hii ya NMB, mikopo ambayo ni riba ndogo na ambayo ni affordable kwa kiwango ambacho mishahara yetu inakidhi.
Kwa kuufahamu na kutambua umuhimu wa walimu katika huduma za kibenki NMB, lakini pia vile vile umuhimu wa walimu hawa kwa taifa, NMB imekuwa ikitenga siku moja kila mwaka ili kuongea na wadau hawa, kujua maendeleo ya benki yao, lakini pia vile vile kupata maoni kutoka kwao ya namna bora ya kutoa huduma hizi, kwa sababu wamekuwa wakizipata hizi huduma kwa muda toka wameingia kwenye huduma za kibenki. Kwa hiyo NMB kwa kutambua umuhimu wao imekuwa ikitenga muda huo ili kuweza kuongea nao na kupata maoni na kutumia maoni hayo katika kuboresha huduma hizo ambazo wateja wetu wanazitumia. Na mwaka jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, NMB ilizindua kifurushi maalum kwa ajili ya walimu hawa na kukiita Mwalimu Special, kama vile ambavyo unaona slogan yetu hapo ya Mwalimu Special, umetufunza tunakutunza. Kifurushi hichi kimebeba masuluhisho mbalimbali ambayo yanaenda kutatua changamoto za huduma za kibenki ambazo walimu hao wamekuwa wakizitumia, lakini pia vile vile mahitaji ambayo wamekuwa wakitamani kuyapata. Kwa ufupi kabisa, kifurushi hichi kimebeba masuluhisho yafuatayo. Kifurushi hichi kimebeba huduma za akiba na amana, kwa maana ya kwamba kuna akaunti maalum kwa ajili ya uwekezaji na kuwawezesha wateja wetu hawa kuweza kujiwekea amana, lakini pia vile vile akiba kwa ajili ya malengo yao ya baadaye. Tuna huduma ya wekeza ambayo inamwezesha mwalimu kuweza kujiwekea akiba kuanzia shilingi 250,000 kuweza kujipatia faida ya kila mwaka isiyopungua asilimia 9.5.